Naam, mpenzi mtazamaji wa Sanga Media TZ, karibu tena katika kipindi chako cha michezo kinachokwenda kwa jina la Fair Play. Lakini leo nitakuletea dondoo ambazo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinapatikana ndani ya Fair Play. Kwanza kabisa, kabla sijafika mbali sana, kwanza niwatake radhi mashabiki wetu, wapenzi wetu, watazamaji wetu na tufuatilia katika chaneli yetu na kwenda kwa jina la Sanga Media TZ. Hatujafanya vipindi vya michezo takriban tuna kama wiki 2 na zaidi, lakini sio kwamba labda ni makusudio yetu, bali ni changamoto ya kiintaneti. Ni kama unavyoelewa kwamba hizi shughuli za online huwezi kufanya kipindi alafu ukakirusha kutumia GB za kawaida, gharama yake inakuwa ni kubwa zaidi, kulingana kwamba uendeshwaji wa mambo ya teknoloji inahitaji GB za kutosha. Hivyo tulikuwa tuna changamoto masuala ya kiintaneti, lakini tunashukuru Mungu tayari hiyo changamoto tumesharekebisha. Hivyo tunakuahidi tutarudi tena bumper to bumper kwa ajili ya kukuletea mambo mazuri. Lakini sasa nikuache hivi hivi, nataka tupite tu kidogo tuangalie michezo miwili ya Ligi Kuu Tanzania Bara ambapo nazungumzia Young Africa na Simba Sport Club. Jana tumeshuhudia mechi nzuri sana ya Young Africa akiwa yuko pale Mwanza dhidi ya Pamba na akapata ushindi wa goli zake tatu. Tuna goli la kwanza lilifungwa na bwana Boka, goli la pili lilifungwa na bwana Azizi na goli la tatu pia ni Azizi aka Shemeji. Tunamjua huyu kwa sababu ni mume wa Hamisa Mobetto ambaye ni dada yetu sisi ambaye ni wa Tanzania. Lakini leo pia tumeshuhudia mchezo wa Simba Sport Club dhidi ya Coastal Union, Simba akiwa yuko ugenini. Lakini Simba Sport Club naye pia akapata matokeo ya goli 3-0. Lakini goli zote zimefungwa na mchezaji mmoja anakwenda kwa jina la Mukwala, akifunga goli la kwanza, la pili na la tatu, hivyo katoka na hat-trick. Lakini pia sio hat-trick tu, baada ya mechi kumalizika akaibuka yeye ndo man of the match. Lakini nadhani mpenzi mtazamaji wa Sanga Media TZ kwamba nadhani kuanzia kesho au kesho kutwa tutakuja na makala maalum. Sitakuwa peke yangu, nitakuwa niko na wachambuzi wenzangu kwa ajili kwanza kuangazia mchezo wa Simba Sport Club dhidi ya Young Africa. Dabi ambayo ni kubwa sana kwa Afrika Mashariki na Kati. Hiyo ndio dabi namba moja kwa Afrika Mashariki na Kati. Tutakuja kuangalia maana Young Africa amekuwa akipata matokeo mara nne mfululizo akimfunga Simba Sport Club. Kwa hivyo tutakuja kuangalia, je, ni kwa nini Yanga amekuwa akipata matokeo kwa Simba Sport Club. Je, Yanga Africa yuko bora sehemu gani na Simba Sport Club yuko wiki sehemu gani? Vitu kama hivyo. Lakini je, wakati wanaenda kuingia katika mechi hii ambayo inaenda kuchezwa tarehe 8 ya mwezi huu, je, labda ni mchezaji gani ambaye ni machachari ambaye atakiwa labda aogopwe sana kwa upande wa Simba Sport Club? Mchezaji gani ambaye anaweza kawa ni machachari pia kwa upande wa Yanga Africa ambaye atakiwa pia walinzi wa Simba Sport Club waweze kuwa naye makini? Hivyo tutakuja na makala maalum kuanzia kesho kufanya vipindi ambavyo vitakuwa vina mwendelezo. Umeona bwana, tutafanya vipindi ambavyo vina mwendelezo ambavyo vitakuwa vinaelezea wapi Yanga anakuwa ni bora, wapi Simba anakuwa ni wiki, vitu kama hivyo. Kwa usikose kuwa mbali na chaneli yetu. Kikubwa unatakiwa uendelee kusubscribe na kulike, kucomment. Tuambie popote pambo unaona tunakosea, tutajirekebisha kwa sababu hizi ni issue za entertainment, issue za kiburudani, ni vitu ambavyo mara nyingi huwa havikosekani mapungufu. Sio sisi, ni kila mtu anakuwa na mapungufu, lakini pale unapokuwa unatuandikia hapa tumekosea, hapa tupunguze hiki, tuongeze hiki, na sisi tunakuahidi kuyafanyia kazi hizo changamoto ambazo huwa mnatuambia, hususan mimi kama msimamizi wa hii channel na kuahidi tutapita kwenye comment ya kila mmoja wenu ambaye anaandika na tutaenda kuyafanyia kazi mawazo yenu. Hivyo sitaki nikuchoshe sana, naomba nikutakie usiku mwema. Asante sana.